Mtazamaji wa Mateno Lives TV, tuko katika kipindi cha Majilio. Hivyo basi, wananyumba aminifu kupitia Mateno Lives TV wamekuandalia kipindi maalum kabisa ili kutafakari, kuchambua, kuweza kujulishana nini kinaweza kufanyika mtu akajiandaa vizuri kwa ajili ya Noeli, na majilio hasa ni nini, na mtu afanye nini ili aweze kufaidi matunda, kufaidi pia kile ambacho kinatokana na majilio, na aweze kufurahia Noeli na kuupokea mwaka mpya. Ni Mateno Lives TV, unaweza kusubscribe ili uweze kuendelea kufuatia vipindi hivi na hasa hivi katika uchambuzi wa majilio mpaka tutakapofika Noeli. Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji wa Television Tumaini, karibu. Tunaendelea na mjadala juu ya majilio. Tumekushaona katika majuma yaliyotangulia juu ya majilio, nini maana ya majilio na tufanye nini sasa sisi kama waamini, au mwingine wewe mtazamaji wa television Tumaini, unaweza ukajiandaaje ili nao usije ukapitwa na furaha ya Noeli. Hivyo uko na timu nzima ya wananyumba aminifu. Mimi naitwa Pasco Maziku.
Nami naitwa Melan Maziku.
Mimi naitwa Lili Asela Mfungahema.
Mimi naitwa Paul Crispin Mfungahema.
Basi moja kwa moja tuanze kwa sala. Karibu dada Lili.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Asante Mungu Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya wasaa huu, hususan kwa ajili ya kipindi hiki. Tunakukaribisha, tunawakaribisha na watazamaji wetu, awepo Roho Mtakatifu tuweze kuongea na kujadiliana yale ambayo yanayotupasa katika familia zetu, katika nyumba zetu waaminifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Asante sana Asela kwa kutuanzishia kipindi hiki kwa sala. Basi mtazamaji wa Television Tumaini, kama nilivyokuambia, tuliona kwanza juu ya maana ya majilio. Unaweza kumkumbusha mtazamaji Melania, kumkumbusha kidogo tu walau maana majilio ni nini?
Maana ya majilio ni kwamba ni maandalizi haswa kwa ajili ya sherehe za kumpokea Bwana wetu Yesu Kristu, yaani Noeli. Tunajua kwamba hata tunapopata wageni ndani ya familia zetu tunakuwa na maandalizi fulani, mazingira yetu, hata chakula siku hiyo tunatamani kibadilike kidogo. Hali kadhalika hata katika kumpokea kwetu Yesu Kristu tuna maandalizi rasmi tunataka kuanza au tunapaswa kuanza kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku, maandalizi ya nafsi zetu mpaka ndani ya familia zetu.
Na tuliambiwa kwamba majilio inaanza na masifu ya jioni. Kiliturujia inaanza na masifu ya jioni ya Dominika ile ya kabla ya tarehe 30. Kwa hiyo baada ya Dominika ya Kristo Mfalme, basi ile Dominika ya kabla ya tarehe 30, basi hapo kunakuwa na masifu yale ya jioni, ndio yanaanzisha majilio na yanaishia na masifu ya jioni ile ya siku ya Noeli. Hivyo basi tunapata kipindi hicho cha majuma manne ya majilio. Na kama ambavyo tumeona katika hizi siku zilizotangulia juu ya majilio kama maandalizi, nasema maandalizi. Wengi ukisikia kuna Krismasi, wengine wanaandaa safari, wengine wanaanza kuandaa misosi, mavazi, sijui nini. Lakini likizo, wanaanza kuomba likizo na kadhalika. Mfunga hema, labda tuanzie hapo kwamba maandalizi ya majilio sawa sawa kabisa ili mtu aweze kufurahia ujio wa huyu Bwana wetu Yesu Kristo, afanye nini?
Yeah, mambo ya kufanya ni mengi Pasco. Kwanza asante kwa hilo, na kama tunavyosema ni kwamba kusudi kujitayarisha vizuri kwa ajili ya majilio ya Bwana wetu Yesu Kristo, kitu kikubwa cha kufanya unajitayarisha wewe kama Mkristo katika nyumba aminifu, kama baba, kama mama, lazima kujitayarisha kimwili na kiroho. Ujitayarishe vizuri kwenye mazingira hayo tu. Kwa hiyo kama familia msijitayarishe tu kimwili mkaacha kiroho, hapana. Lazima kubalance. Tunasema strike the yani ufanye mambo yote mawili, Unapanga yale mambo ya kiroho, unapanga mambo yale ya kimwili. Kwa hiyo hata baba au kama familia pale mnapangana wote kwamba jamani, okay, labda tunaanza likizo, watu wanasema labda kuna nguo, kuna chakula kama tulivyosema, tunafanyaje, tarehe ngapi tunafanyaje, wanapanga ratiba kabisa, budget kabisa. Lakini na kiroho vile vile mnaangalia kwamba jamani, misa zitakuwa ngapi, tutaenda kwenye misa namna gani, watu hata kuungama na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo lazima kusudi kufanikisha ya mambo, lazima kupanga namna yote mbili hiyo, kusudi huyu Bwana wetu Yesu Kristo akija atukute kwa namna zote mbili. Usijipange tu kiroho kwamba tutasali tu, watu watasali huku wanajaa, watakuelewa kweli?
Tutasali. Sasa akina mama na Sela atatusaidia.
Yeah.
Akina mama wengine huwa wakishasikia kipindi kama hiki, basi anaanza kuwaza, wanangu watavaa nini, kama kutakuwa na kuvaa upya, kutakuwa na nini. Na hapo mwingine anaweza kuweza kabisa kuambia nyinyi kama hapa wanangu hawatanunuliwa nguo mpya hakukaliki, au vinginevyo twende kijijini kwa bibi, unaelewa.
Ni kama wanaenda kujificha.
Lakini hapa iaibwe. Hebu wasaidie kina mama waweze kujua kumbe maandalizi, Mr. Paul amesema sio tu ya kimwili, yanaweza kuwa ya kimwili na ya kiroho.
Yeah.
Maandalizi ni pande zote mbili, na mimi nakumbuka tulivyokuwa wadogo, mama yetu alikuwa anatuambia kwamba mkijiandaa vizuri mtaifurahia hiyo siku. Sasa tunafikiria tujiandae vizuri kivipi? Akawa anasema hakikisheni mnaungama. Mmesharudi likizo, mmefanya kazi hapa nyumbani, yani kuna amani. Msimkasirishe mama, msimkasirishe baba, yani kuwe na amani. Kukisha kuwa na amani sasa tushiriki vizuri maandalizi. Kama kanisani twende tufanye usafi, mazingira ya kanisa yawe mazuri. Turudi nyumbani sasa, tufanye usafi, nyumba ipendeze, mkae vizuri, tutafute pesa, mnunue nguo. Kwa hiyo siku hiyo kiroho na kimwili ndo watu wanafurahia katika familia zetu. Bila hivyo kama upande mmoja tu, maana nakumbuka wakati fulani tulipeleka nguo kwa fundi usiku wa kuamkia Krismasi. Matokeo yake sasa tukusali ile misa usiku kwa sababu tulikuwa tumekesha kwa fundi.
Nguo fundi kawazungusha,
Ngoja mparo.
Fundi katuzungusha, tumekesha kwa fundi mpaka asubuhi.
hamjaze.
Tunachukua nguo tunaenda misa ya pili.
Ay, ay, ay.
Unaona? Kwa hiyo
Na ile Pasco pengine inasababisha hata watu mnakasirikiana. Mtu anakasirika siku ile ile.
Naanza kukosa amani.
Unakosa amani kabisa. Na hapa amesema kitu kikubwa, kusudi muwe na amani, msherehekee vizuri. Na hizo ni pande zote, ndio maana tunasema tunaiangalia vizuri ile familia. Kwamba yani hata baba, mama mjitayarishe vizuri, kusiwe na magomvi, kusiwe na nini, mnakuwa na amani kabisa, mnapanga vizuri wote. Kama ni kusafiri, mnasafiri vizuri, mnarudi vizuri, mnaongea vizuri. Tena kwa hiyo lazima kupanga vizuri, sio siku ile mko katikati mnaanza kuhangaika na kugombana na vitu vya namna hiyo.
Mr. Paul, Mr. Paul, tutarudi hapo. Melania, umesikia? Asena anasema mnaweza kuwa mmejipanga vizuri kama familia. Alafu fundi sasa.
Na yule
Wakosesha amani.
Fundi kawakosesha amani, wameshindwa kwenda misa ya usiku kwa sababu fundi kawazungusha, nguo hazijatoka.
alafu
Hata misa ya kwanza wakachelewa, ikabidi waende ya pili ambayo walikuwa wakupanga. Kwa hiyo unaweza kujikuta mkakoseshwa amani, ile furaha ambayo mnaitarajia, ukaona hapa inavurugwa hapa na watu pengine wa nje kabisa ambao hawahusiki.
Na ile Pasco, kwa samahani lakini kwa kukatiza kidogo, na yule ni shetani.
Aha.
Unaona? Kwa sababu shetani hataki familia mkae pamoja, mfurahiane nani. Shetani naye anaangalia kwamba watu wanapanga panga mipango yao, ngoja mimi nitaingiza kitu fulani.
Kwa hiyo akaja anawavuruga.
Anawavuruga makusudi.
Ina maana kwamba utayari wetu wa kuandaana kiroho haukuwa hivyo, tulikuwa tunaandaana kimwili, na ndio maana tumeweza hata kumpa shetani nafasi.
Yes. Nafasi.
Lakini kama tulikuwa tunalenga kuandaana kiroho, yawezekana hata mengine yangefunikwa kiaina.
Exactly.
Lakini kwa vile lengo letu lilikuwa tu lile la kuangalia mazingira ya nje tu ya kimwili na mazingira yetu mengine, lile la kiroho tuliliacha nyuma, na ndio maana kukatokea na mwanya huo.
Basi mtazamaji wa Television Tumaini, umesikia kumbe maandalizi yasibaki tu kwamba ukaelemea upande mmoja, au unaweza kuwa hata pande zote mmejiandaa kiroho na kimwili, lakini adui Ibilisi anasema kwamba kesheni. Ni kipindi cha kukesha, kipindi cha Majilio ni kipindi cha kukesha.
Yeah.
Ukisoma waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya 5 aya ya 8, lakini pia ukisoma waraka wa kwanza wa Yohani sura ya 2 aya 17, tunaambiwa haya yote yatapita na anasa zake na nini na kila kitu, lakini huyu anayekaa katika kumcha Bwana, huyu ambaye anakaa katika kujipanga vizuri, anajua kabisa kuna vita, lakini anakesha ili akija adui aweze kumuona.
Yeah.
Melania, kuna watu ambao unakuta kwenye sherehe kama hizi amepania, anasema nitawanyoya siku hiyo, halafu ndo mtanitambua, mtanijua mimi. Sasa unamsaidiaje huyu atazipokea hizi neema kweli na hii furaha ya Noeli?
Yawezekana kabla ya kufanya matendo hayo ya kuwanywea watu akawa alifanya maandalizi yake vizuri, lakini katika kupania kwake kile ambacho anakiendea akakifanya kwa kupitiliza. Ndio katika ile tunasema kwamba hakuwa na kiasi.
Mm.
Kama ni pombe akainywa kupitiliza kiasi cha kwamba akirudi nyumbani au hata yuko na wenzake katika zile shamra shamra, akaanza kuleta vurugu au maneno ya kashfa, kutokuridhiana na wenzake, kauli za hapa na pale, tayari anajishusha yeye mwenyewe katika yale maandalizi ya kiroho aliyoyaandalia toka mwanzo, anajichafua na kuanza kuleta kuingiza kaka Mfunga Hema hapa ametumia neno la kusema shetani, akamuingiza shetani au akajiingia kwenye majaribu, tayari anamakia na kule kwingine anaanza kuchafua.
Mm. Eh,
Kwa hiyo hata tunapofanya mambo yoyote, tumefanya maandalizi yetu vizuri, lakini tukumbuke kwamba tunapaswa kuwa na kiasi katika kuyanenda yoyote yale, tuwe na kiasi, tunywe kwa kiasi.
yep. Mm.
Tukipania sana, ni sherehe ni ya kwetu.
Mm.
Kristo anakuja kwetu, anakaa nasi, atakaa nasi milele kadiri ya maandalizi tulivyojiandaa.
Mm.
Lakini kama tunamweka ni kwa kipindi kile tu, tunapania kwa kipindi kile tu, ina maana hatutakuwa na kiasi, tutakunywa kupitiliza. Lakini tunaweza pia tukawa na ulafi, tutakula kupitiliza, kama ni kumwaga tutakufuru, wakati kuna wahitaji. Jana tulikuwa tunaongelea kipindi kilichopita tuliongelea kwamba kuna kusaidia pia wahitaji mbalimbali, kwamba Kristo tunaweza kumuona kwa njia tofauti ya wahitaji.
Mm.
Kwa hiyo tunaweza tukafanya ulafi wa kupindukia. Katika kufanya ulafi wa kupindukia, ina maana tunawasahau wale wahitaji, japokuwa tunatakiwa kuwasaidia wale wahitaji kabla hata ya sisi kushereheka. Kile kinachozidi basi kwa siku hiyo tuwakumbuke na wahitaji wengine hawakupata nafasi au wamepata nafasi ya kuwepo, lakini kupata yale wanayoyatamani imeshindikana. Basi tuangalie, tuwe na kiasi, ulafi tuukwepe, ili tusijichafue katika yale maandalizi ambayo tumeyafanya ya kujijenga kiroho kabla ya kumpokea Kristo.
Mtazamaji wa Television Tumaini, inawezekana kabisa umesikia haya na kwamba kule kujipanga kwetu inawezekana kabisa tukawa tunakosea mahali.
Mm.
Inawezekana hatujui hata tunayemsubiri anakuja ni wa namna gani.
Mm.
Utatuandalia Isaya sura ya 53. Mr. Paul, wakati tunasubiri tusikie huyu Yesu anayekuja ni wa namna gani, ili ikiwezekana hata haya tunasema kujipanga.
Mm. Mm.
Unajua mtu anaweza kuwa hujui huyu mgeni ni wa namna gani.
Yeah.
Kama tumia kwamba tulikuwa tunazungumza katika vipindi vilivyopita, dada Agnes akawa anasema hujui anakuja ni mkuu wa wilaya, ni mkuu wa mkoa, sijui ni askofu au ni paroko, ni mkurugenzi wa idara au ni nani.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Ukishajua ni nani anakuja, ni rahisi kujipanga, unajiseti vizuri.
Mm. Unajiseti vizuri hapo. Yeah.
Sasa kama hivi mtu anasema kwamba ngoja mimi siku hiyo nitawanyoa alafu nitamsema.
Mm.
Sasa kweli anajiandaa kiroho kweli, Mr.
Mm.
Paul?
Mm.
Yaani wewe umeandaa kutenda dhambi siku hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Kweli unasema unajiandaa, inawezekana humjui huyu ambaye tunamtarajia.
Mm. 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 Kwa hiyo kwa maana hiyo anataka kutueleza, tukisoma tutaelewa kwamba ni mgeni wa namna gani.
Ni mgeni wa namna gani?
Yeah.
Huyu Yesu anakuja.
Na hiyo umuhimu wake ni huo kwamba ukimjua mtu anayekuja ni wa namna gani, kwa hiyo utajua maandalizi yake, utajua utaongea naye nini, na pengine hata kumuomba kitu kwamba utamuomba kitu cha namna gani na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hiyo inatusaidia sisi kama familia kwamba jamani, tunapojiandaa hapa, pengine hata mtoto anaweza kukuuliza, hivi baba, tunachokingojea hasa ni nini? Wewe hapo unaweza kuulizwa nyumbani kwamba okay, yes, huyu anakuja kujaje? Au kwa mfano sikukuu inaweza kupita alafu anasema ah, mbona mimi sikuona kitu chochote kile?
Yeah.
Kwa sababu mtoto labda akwenda kanisani, akwenda wapi, aliona tu mambo, pengine mambo tu, lakini kama umemwelekeza vizuri kwamba utaonana na kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, then ile inasaidia hata kusherekea vizuri, kujitayarisha vizuri, na kwa sababu hivi vitu tunavirudia rudia kila mwaka, kwa hiyo hata wale watoto watajengeka namna hiyo, kila mwaka watajua kwamba ya sasa hivi ni wakati wa majilio.
Ndio, ndio.
Majilio maana yake ni kwamba tunangojea kitu fulani kusudi kije, na sasa hivi tunamngojea Bwana wetu Yesu Kristo kusudi aje.
Basi mtazamaji wa television Tumaini, hebu tusikie Nabii Isaya anatuambia nini? Anatuambia huyu Yesu anakuja ni wa namna gani? Huyu mwana anasema kwamba atazaliwa kutoka kwa bikira. Isaya ametuambia sura ya 7 aya 14. Sasa huyu anayezaliwa anakuja ni wa namna gani? Tutasoma Kutoka Nabii Isaya sura ya 53 aya ya kwanza hadi ya 10.
Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yake ilikuwa juu yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kichwa chake, kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao watakao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayeisimulia? Maana amekataliwa mbali na nchi ya walio hai. Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri, wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemuhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Tumshukuru Mungu. Ujumbe huo. Kumbe huyu anayekuja ndio huyu anayekuja kutupambania.
Mm. Mm. Mm.
Kama atadharauliwa ni kwa sababu ya sisi.
Yeah.
Kama atapigwa anapigwa kwa sababu yetu sisi. Unaelewa? Kama kuna masikitiko ni kwa sababu anatusikitikia sisi.
Mm.
Ndio maana kipindi cha Majilio tunaambiwa kwanza sherehe zote nyamaza, kusiwe na sherehe, kwa sababu huyu anakuja ni mfalme wa amani, tena ni Mungu mwenye nguvu, lakini fikiria anakuja kudharauliwa na kuteswa kwa ajili yetu.
Mm. Yeah.
Kwa nini usisikitike?
Mm.
Kwa nini sione uchungu kwamba kumbe kwa sababu ya dhambi zangu? Kwa nini nisitubu nikajiweka vizuri ili nimpokee huyu ambaye atakuwa ni mfalme wa amani, ataniletea amani mimi. Nimpokee huyu ambaye atazaliwa na kutuletea furaha katika familia yetu. Umeona? Kwa hiyo kama kwa kujua hayo ndipo mtu anaweza kujua namna ya kujipanga, kwamba kumbe huyu anayekuja maskini ni mtu mwema, ni mtu mzuri, ni mtu ambaye anatuletea amani, lakini kumbe atakuja, atadharauliwa, atapigwa, atatukanwa na atateswa kwa ajili yangu mimi. Sasa kumbe ninapompokea niweze kujua kwanza anakuja ni kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo ni kwa ajili yako mtazamaji, ni kwa ajili yangu mimi, ni kwa ajili yetu sisi wananyumba aminifu, lakini na kila mwanafamilia.
Mm. Mm.
Kama Kristo anakuja kwa ajili yetu sote, kila mmoja anatakiwa kutafakari na kujiuliza, huyu anayekuja kwa ajili yangu mimi ambaye ni mkosefu, mimi ambaye ni mdhambi, najipanga vipi kumpokea? Melania, umeongea swala la kukesha hapo.
Na si kukesha tu, kuna swala la toba, namna gani ya kujiandaa. Yaani imenitafakarisha tukirudi kwenye mazungumzo yaliyopita ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji kwamba yeye alikuja kwa ajili ya kutafuta toba, na katika hili hakuwa na hofu. Aliweza kutetea kile anachokiamini na kile anachokitamani. Aliweza hata kumnyoshea Mfalme Herodi, japokuwa ni mfalme, lakini aliweza kumkosoa. Lakini sisi katika haya kukesha kwetu tunaomba mengi sana.
Lakini tunaona mengi sana katika maisha yetu ya sasa hivi. Je, tunaweza kukemea yaliyo mabaya? Tunaweza kukosoa yale ambayo hatuyatamani ndani ya familia zetu au ndani hata ya maisha yetu, labda ni kazini, watu wanalalamika tozo, tunaona hata Yohane Mbatizaji aliongelea hata mambo ya tozo. Je, sisi katika jamii yetu sasa hivi tuna issue za tozo sana, tunaweza kuziongelea hizo? Kwa hiyo ni vitu yani alivyosoma hii na maelezo ambayo umeyatoa, naanza kuona kwamba kumbe haya maisha ambayo manabii hawa waliongea au waliyatenda ni maisha ambayo hata sisi kwa wakati huu sasa tunapaswa kuyafanya kwa njia moja au nyingine. Huwezi kwenda mbele na kuonyesha kila kitu au kufanya kila kitu, lakini yawezekana ukanena kitu na kikawa tiba kwa wengine. Katika jamii yetu, ni maofisini, ni wapi, wako Wakatoliki wengi au wako watetea imani wengi ambao wanalijua neno.
Yeah.
Anapolijua aseme kitu ili kurudisha labda kauli yake. Yeye ndio nabii wa leo, anaweza kufanya kitu ndani ya familia, anaweza kufanya kitu katika ofisi tunazofanya, lakini tumekuwa na hofu, hatujiamini, kwa hiyo hatuwezi kusonga mbele.
Alafu kitu kingine ambacho nakiona Pasco ni kwamba kwenye maandalizi haya, mimi ndio maana wanatafakari sana kwamba hivi bila kanisa Katoliki, bila kanisa kupanga vipindi hivi, hivi tungekuwa wapi au hali ingekuwa namna gani?
Ndiyo.
Kwa hiyo ni vitu vya kuvienzi sana na vya kuvifuata sana sisi kama wanafamilia, kusudi familia zetu ziwe na baraka na zijue kwamba sasa hivi kwa mfano ni kipindi hiki lazima kufuata. Kwa mfano hii unasema kwamba kipindi hiki cha Majilio ni cha ukimya na cha kutubu na cha kutafakari kusudi tufanye matayarisho mazuri namna ya kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo. You know?
Mr. Paul, tutarudi hapo namna ya kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo.
Yeah. Yeah.
Basi mtazamaji wa Television Tumaini, tupate dakika 2 kwanza pumziko kidogo, halafu tutarudi tuweze kuangalia mtu huyu anapata wapi hofu sasa, anashindwa kujiandaa vizuri kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndiwe sitara yangu Bwana, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu, nyimbo za wokovu. Ndiwe sitara yangu Bwana, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu, nyimbo za wokovu. Nalia mchana kutwa, nalia usiku kucha, lakini nafuu sipati. Bwana usinitupe. Ndiwe sitara yangu Bwana, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu, nyimbo za wokovu. Ndiwe sitara yangu Bwana, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu, nyimbo za wokovu. Bwana, mimi ni mdudu, wala si mtu kamili.
Mtazamaji wa Television Tumaini, baada ya mapumziko hayo mafupi, tunaendelea kuchambua kukuelezea maana ya Majilio, lakini hasa maandalizi yake. Kwa tunaelekea kwenye furaha tukiwa kwenye juma la tatu. Maana yake majuma mawili ya kwanza tunaona kwamba panakuwa na huzuni, panakuwa watu katika hali ya toba na kadhalika, lakini mara nyingi kiliturujia kuanzia juma la tatu ndiko kunaanza kuwa na kauchangamfu kidogo, kwa sababu unajua sasa tunaikaribia ile Noeli, Na hivyo maandalizi yake pia yanaanza kuwa tofauti kidogo. Kwa hiyo kujiandaa katika furaha yalikuwa yale ya kinje, si mavazi, watu wameshonesha, watu wamefanya nini na nini na kadhalika. Sasa haya ya kiroho kwamba huyu anayekuja ni nuru, huyu anayekuja ni mwanga wa uzima, na anakuja kwa ajili ya kutukomboa.
Yeah.
Utaona kwa mfano maandalizi ya Christmas tree,
Mm.
Andaa mti wa Christmas, kuna kuwa na mishumaa, kuna kuwa na hiyo.
Mm. Mm.
Haya yanatuletea, yanatupa maana ipi? Yanatupa maana, mtazamaji wa Television Tumaini, ni kwamba hapa tunakuwa tunakumbuka huyu anayekuja ni nuru, huyu anayekuja ni mwanga.
Mm.
Sasa maandalizi yale ya kiroho yatuelekeze huku kwamba anakuja kuondoa giza, na hivyo basi kama ni Christmas tree iwe na maana hiyo kwa maandalizi ya wanafamilia wote, tubaki katika nuru, tusikae katika giza.
Mm. Yeah.
Na kama tutaandaa hiyo, huyu anayekuja ambaye ni nuru, kama kutakuwa na mshumaa basi utawekwa pale, mshumaa utatuonesha uwepo wa Kristo. Na haya yalianza siku nyingi sana, karne ya 18 huko wenzetu unakuta hasa kwa mfano Ujerumani huko Waluteri hawa na wengine waanzisha mambo ya Christmas.
Mm. Mm.
Wanasema mfano Martin Luther alipoangalia wametoka misa ya usiku ya Noeli. Sasa kwenye mikoa mbalimbali ukiona huko mikoani huwa kuna wadudu fulani usiku wanakuwa kama nyota,
Mm, mm, mm,
Vimulimuli wale wanaitwa
vimulimuli
mm.
vimulimuli.
vimulimuli. Sasa vinyota nyota nyota nyota.
Vinyota nyota. Mm.
Sasa anasema alipokuwa narudi nyumbani giza giza lile, akaona mti lakini ulikuwa na vile vimulimuli vingi, wale wadudu wale.
Mm. Mm. Mm.
Sasa akakaa akawa na tafakari, akasema lakini kama kunakuwa na vimulimuli vya namna hii, ina maana huyu Kristu, kwa sababu kadiri ya maandiko ni nuru, ni mwanga. Kwa hiyo kumbe tunaweza kabisa tukawa tunawafundisha watu kumbe maandalizi yao ya kumsubiri huyu anayekuja ambaye ni nuru ya kweli. Kwa hiyo tukaweka hata miti. Kwa hiyo wakaanzisha, wakawa wanaweka mti pale kanisani mkubwa, alafu anakuja kufundishia Injili kwa ule mti kwamba vile vimulimuli, alianza kuwasimulia wanaye tu.
I see. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ikachukua kasi hiyo na watu wengi wakawa wanachukua, lakini wenzetu kwa mfano wa Misri huku, kwa sababu kuna mapiramidi kuna nini, wao ilikuwa kipindi cha Noeli wanaweka matawi ya mitende, weka matawi ya mitende kuonyesha kwamba anakuja huyu mfalme, mfalme ni mfalme wa ajabu huyu, anazaliwa.
Mm. Mm. Ndio. Mm. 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 Yaani yote haya ni matayarisho ya furaha, kwamba tunategemea furaha inakuja.
Ni matayarisho ya furaha.
Tube light zako.
Ndiyo, na kwa kuona kwamba yameanzia katika maandalizi ya kiroho, yakawa kwamba hivyo, kumbe tunayemkaribisha huyu anakuja analetea furaha, atakuwa ni nuru.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa hebu tuone Asela, utusaidie hapo kidogo, ila watu wanakwama wapi? Kuona kwamba huku tunakomwandaa au tunapojiandaa anayekuja ni nuru, na kama anayekuja ni nuru, giza linatoka wapi? Ambapo unakuta panakuwa na chuki katika familia. Watu unakuta bado wana magombano kipindi hata cha majilio kama hivi, lakini bado wana magombano, hawajui kama magombano ni giza.
Mm.
Bado wanaishi katika hali ya dhambi, wengine ndio wanapanga kabisa kutenda dhambi vizuri.
Mm.
Ili giza unafikiri changamoto hii inatoka wapi?
Mm.
Hapo sasa hii changamoto inatokana na haya mambo yetu sisi ya kidunia zaidi. Lakini ukizingatia sasa kama jamii nzima, kama familia zote sasa tunakaa tunamsubiri Mwokozi. Yaani ukianza kuifikiria ile familia ya Yosefu na Maria katika kipindi kama hiki, wakati sasa ndo Maria yani zimefika zile wiki za mwisho mwisho, tuseme anasubiri kujifungua.
Exactly.
Walikuwa wanajadili wafanyeje, waondoke waende huko Bethlehem. Kutokana na mila na desturi, ina maana sasa hivi watu wanajiandaa wengi, familia zikutane ili zikae pamoja. Kwa hiyo na wakati huo Yosefu na Maria walikuwa wanajiandaa kumpokea mtoto wao, lakini ni kipindi ambacho kama jamii ya wakati ule walikuwa wanapaswa kwenda kule kuhesabiwa. Kwa hiyo na wao wakawa wanapanga, wanajiandaa wataendaje kule kuhesabiwa. Kama baba wa familia Yosefu alikuwa makini, alikuwa karibu na mke wake Maria. Kwa hiyo na sisi wanafamilia sasa hivi wa baba wahakikishe wako karibu na familia zao na wake zao na watoto wao, wanawaandaaje kupokea huyu Mwokozi anayekuja katika familia zetu, kupamba, kufanya, yani haya yote ndio yanayohamasisha ili hiyo shughuli siku hiyo, hiyo Christmas ionekane. Sasa mwingine anasema mimi hata Christmas hata sioni. Raha jipe mwenyewe, akupe nani? Kwa hiyo tunaposema raha jipe mwenyewe, maana yake ni wewe baba, mama na watoto wako.
Mm.
Yani kila siku mwe mnahamasishana mnaposali jioni, baada ya sala muongee, jamani, sasa hii Christmas ndio imefika. Ndio maana hata shule zinafungwa, watoto wawe nyumbani ili muweze kupanga wote.
Mfunga hema amegusa hili swala ambalo linatugusa sisi wanaume, na wanaume pengine si ndio ni shida.
Mm.
Anasema Yosefu walikuwa wanakaa pamoja na Maria, wamepanga pamoja.
Mm. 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 Yeah.
Kulikuwa na tishio la Herode wakati huo kwamba bwana, hawa watoto wa kiume kama anakuja mimi mfalme ni mimi, unaelewa?
Mm. Yeah. Mm. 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 Mm.
Sasa anakuja mwingine, kwa hiyo huyu lazima wafe, unaelewa?
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo watoto wa kiume kuanzia umri huu nini nini watakuwa wanachinjwa, wanafanya.
Mm.
Sasa tunafanyaje?
Mm.
Na huyu mtoto akija akizaliwa, sasa tutafanyaje?
Mm. Mm.
Unaelewa?
Yeah.
Mpaka hata alipokuja amezaliwa bado unaona atauawa. Kwa hiyo walikuwa wanakaa wanajadiliana, je, kuna tishio lolote?
Mm. Yeah.
Kama hakuna tishio, tunajipanga, tutajifungulia wapi?
Mm.
Melania, unapojiandaa kujifunga, tutarudi kwake ili akae ajiandae.
Ah, unasema mimi kama baba. Ah, ah.
Unapojiandaa ya kina mama kujifungua, huwa mnaandaa, mnapanga kabisa, nitajifungulia wapi, sijui kama nitaenda kwa mama mkwe au sijui nitafanyaje, nani atanitunza, mama atafanya hivi.
Hospitali gani?
Sasa si hospitali gani na nini. Sasa tutarudi huko, mtuambie kwa nini tunashindwa kujipanga vizuri kwenye majilio hii
Mm.
Sawa.
ili tuweze kufurahia huyu mtoto tutakapompokea.
Yeah. Mimi kama upande wa kina baba kama alivyosema Sela hapa kwamba sisi kama viongozi wa kwenye familia, kama baba, sio kama baba, yani baba, sisi ambacho tunachotakiwa ni kwamba kuiongoza familia vizuri kama Yosef alivyokuwa anafanya, kwamba anaongea na Mungu, unasikia sauti ya Mungu, usikie sauti ya Mungu kwamba Mungu anataka nini katika familia yako na uiongoze namna gani kwa wakati wowote ule. Wakati wa majilio pale ndio tunazidisha kwamba sasa hivi hiki ni kipindi cha majilio, kwa hiyo tunatakiwa tufanye 1, 2, 3, haya ambayo tunayazungumza sasa hivi. Lakini wewe kama baba katika nyumba aminifu lazima ujipange vizuri, panga familia yako vizuri, panga majukumu yako vizuri, ya mama, ya baba, ya watoto, kusudi kila kitu kikae vizuri. Kwa hiyo hata wakati wa majilio lazima kujipanga vizuri kusudi kusherehekea vizuri. Hatutaki vurugu, hatutaki ugomvi, hatutaki nini. Maelewano yote yale lazima yawepo. Hivi ndio vitu vya kusisitiza, kwa sababu hata ile familia ikifail siku ile ya sikukuu yenyewe na nini na nini, ni wewe baba ndio utakayeleta aibu pale ndani. Au yale mambo unasema kwamba unakamia kufanya mambo mabaya, unakamia kwa nini? Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa hiyo kama baba uhakikishe kwamba mambo yanakwenda vizuri. Iga ule mfano wa Yosefu mwenyewe kwamba Yosefu alifanya nini wakati ule. Chukua yale mambo mazuri yote ambayo yamefanyika, wewe ndio Yosefu siku ile. Unavaa ule uhalisia na unafanya yale mambo mazuri. Na ukifanya vile, maana yake ni kwamba mwaka mzima ujao mambo yote yatakuwa mazuri, kwa sababu umeanza vizuri, umempokea Yesu vizuri, umetayarisha vizuri, familia imekula vizuri, imejiandaa kiroho vizuri, kila kitu kimeenda vizuri. Mmealika labda marafiki zenu, wageni, nani, mmesafiri, mmefanyaje, kila kitu kimeenda vizuri kwa sababu pengine ya wewe baba. Ukipanga vibaya, na maana kila kitu kitakuwa kibaya.
Melania, utatusaidia kumpa ujumbe pia mwanaume, sawa eh?
Yeah.
Kwa sababu unapojiandaa we mama unasema kabisa labda mme wangu tujiandae hiki na kile na kile, lakini kumwiga Mtakatifu Yosefu ambaye alikuwa mnyenyekevu, alikuwa ni mpole, anasikiliza eh?
Mm. Yes. Yeah. Mm. Mm.
Asema amesema kwamba wanakaa wanajadiliana, lakini sisi tunakwama wapi ambapo unakuta wanaume huo muda anasema bwana, kama ni budget hii hapa mtajua wenyewe, unaelewa?
Mm.
Kule kukaa na kupanga pamoja ili huyu mtoto tuje tumpokee tufurahi pamoja. Sisi wanaume utatusaidia nafikiri, manake nyinyi mnayajua zaidi haya kwamba wanaume tunapokwama.
Kwanza kama tulivyoona vipindi vilivyopita kwamba Majilio ina sehemu kuu mbili. Kuna kumbukumbu lakini pia kuna matumaini. Sasa katika kuyaishi yale matumaini, labda Mtakatifu Yosefu katika kumsaidia Mama Maria, yeye alikuwa mnyenyekevu, alikuwa mtii katika kusikiliza hisia zake. Hakuangalia yale madhaifu yote, kuangalia yale yote aliyopitia kwamba mimba ya Maria imeingiaje kwake, lakini yeye aliangalia namna gani tu ya kumsubiri yule mtoto ambaye hajui yule mtoto atakuwa ni nani. Kwa hiyo Mtakatifu Yosefu kwa wababa wanapaswa kujifunza hiyo kwamba wawe wanyenyekevu.
Mm.
Lakini matumaini ambayo alikuwa nayo Mama Maria, mimba ile amepewa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Yeye ametumaini kumpokea mtoto amlee kadiri ya mapenzi ya Mungu yalivyopangwa kwake. Kwa hiyo hayo ni matumaini makuu, na ndio maana aliweza kuvumilia na kujua wapi nitaenda kujifungua mtoto kwa mazingira yoyote yale kadiri ya uwezo alionao. Hata kwa maisha yetu ya sasa tunafanya maandalio ya kiroho, lakini hata maandalizi mengine tulionayo tunapaswa kuangalia uwezo wetu tulionao. Tukitaka kukamia sana na kuangalia uwezo au uwezo wa kupitiliza, tunaweza tukashindwa, mwisho wa siku tunaweza kuharibu.
Kwa hiyo unyenyekevu, mtazamaji wa television Tumaini, tunaona kumbe unyenyekevu, upole, utulivu, kukaa kuwa makini na kumpa Mungu nafasi kwamba yeye atatenda, kwa sababu hata Yosefu unasema kwamba alikuwa ameambiwa mpokee huyu kwa sababu si ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Yeah. Mm.
Asema kama ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu basi mimi ngoja niitikie.
Mm.
Maana hata Mama Maria amejiuliza kwamba hii inawezekanaje haya, kwa sababu hata huyo mume mimi simjui. Unaona, anaambia Luka 1:34 kwamba yanawezekana kwa Mungu.
Subiri.
Kwa hiyo Mungu ndo anayeweza.
Yeah.
Kwa hiyo wote wawili waliliweka hivyo, wakapokea kwamba kumbe Mungu ndo anayeweza. Hivyo unyenyekevu na upole na utii kwa sauti ya Mungu itatusaidia tukajipanga vizuri kumpokea huyo Kristo. Na haya mafundisho yanatusaidia. Yohani Mbatizaji ambaye amekuja pale kufunga sasa Agano la Kale, analianzisha jipya na kutuletea habari njema.
Mm.
Anatuambia huyu anayekuja ni mkombozi, huyu anayekuja ni mfalme wa ajabu. Kwa hiyo yeye alikuwa anatumia nguvu, kwa sababu alikuwa ameshaambiwa, Zakaria alikuwa alishaambiwa, wanakuambia miezi 5 kabla ya Yesu kuzaliwa, sawa, Yohani Mbatizaji alizaliwa.
Mm. Mm.
Sasa na akiwa na miaka kama 26 Yohani Mbatizaji ndio alianza kuonyesha makali yake, kwa sababu Zakaria alikuwa alishaambiwa huyu atajazwa Roho Mtakatifu.
Yeah.
Sasa alikuwa anakemea maovu, alikuwa anaonyesha njia, alikuwa hamuogopi mtu yeyote.
Mm.
Melania amesema alimwambia hata Herode baada ya kumchukua Herodia ambaye alikuwa ni mke wa kaka yake, akamwambia haiwezekani, yani sikuogopi wewe ni mfalme nini, lakini hii ni dhambi, yani dhambi iite dhambi na kadhalika.
Mm. Mm. Mm.
Wanaume hata na kina mama tunakwama wapi? Tunashindwa kukemea maovu, tunashindwa kusaidiana humu, lakini kusaidiana katika kuelekezana kwenye njia nyofu ambaye ni Kristo mwenyewe.
Mm. Mm.
Ni nini kinachoendelea kwenye jumuiya, kwenye parokia zetu, huko serikalini, ili kuwepo haki na kadhalika?
Mm.
Nini tunakwama wapi?
Tunakwama kwa sababu Pasco, kuna mambo mengi yanayokwamisha, lakini ya kufikiria haraka haraka ni kwamba kwa mfano kwenye jumuiya kwamba wewe mlevi, alafu kuna kesi ya ulevi, wewe utaweza kuitatua? Wewe huendi kwenye jumuiya, alafu unawahimiza wenzako waende kwenye jumuiya. Kwa hiyo kinachotukwamisha ni kwamba hatuyaishi yale ambayo tunatakiwa tuyaishi. Kwa hiyo hata likitokea tatizo kwamba tatua tatizo hili, huliwezi kwa sababu ya hiyo. Lakini kama tungekuwa tunaishi jinsi vile ambavyo inatakiwa kuishi, kwamba wewe kama michango ya tegemeza jimbo unatoa, huwi labda mtu wa hovyo hovyo, unaenda kanisani, unaenda kwenye jumuiya, unasali, unaangalia familia yako vizuri, unawatunza watoto wako vizuri, unafanya kazi zako vizuri, unafanya kazi halali, unashika yale mafundisho ya dini, mambo yatakuwa mazuri tu, na hata kurekebishana kunakuwa ni vizuri. Kwa mfano unazungumza mambo serikalini, au wewe ni mla rushwa, utamwambia mwenzako unakula rushwa na anakujua kabisa kwamba wewe unakula rushwa. Huwezi kutamka, mnakula wote.
Mnakula wote.
Kwa hiyo kama unafanya mabaya huwezi kurekebisha yale mabaya, lakini kama unafanya mazuri wewe unaweza kusimama na kuyakemea yale mabaya, kama ulivyomtaja Yohane Mbatizaji kwamba yule alikuwa anamkemea kakake kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa mzuri, alikuwa very clean, kwamba nakemea hili, wewe unafanya kosa kwa sababu mwenyewe sina. Lakini kama yeye angekuwa anachukua watu wake za watu huko alafu amkemee kakake, yule asingepata nguvu zile.
Asingeweza. Asela, tukirudi kwa mama yetu Bikira Maria ambaye alikubali kupokea kwamba kama uko katika ndoa iliyo katika mpango wa Mungu, yangekuwepo masuala ya utoaji wa mimba.
Yeah.
Maana sasa hivi naona imekuwa kama fashion sasa.
Mm.
Hawaogopi watu na nini? Hofu ya Mungu imeondoka. Ni kwa sababu pengine tumetoa hiyo nafasi ya maisha ya dhambi.
Mm.
Matokeo yake dhambi tumeizoea mpaka hata tunaua, tunafanya chochote kama lifestyle.
Mm. Ndio kama lifestyle.
Kwa kusema hivyo ni kwamba tungekuwa tuko katika utaratibu kama unaostahili kwenye nyumba aminifu, hayo mambo yote yasingekuwepo. Hizo mimba zinatolewa kwa sababu zinaonekana zimekuja bila utaratibu. Kwa hiyo mtu anafanya kitendo kile kama starehe. Anapofanya kile kitendo hafikirii kwamba sasa hivi nitakuwa baba au sasa hivi nitakuwa mama.
Matokeo yake ni nini?
Nakumbuka mwenzetu wa nyumba aminifu, Mungu amweke pema peponi, Mzee Mpanda alitusisitiza sana, alikuwa anasema kile kitendo mnapoanza kushiriki, kila mmoja ajue mimi nategemea sasa kwa kitendo hiki nitakuwa mama na kwa kitendo hiki nitakuwa baba.
Mm.
Kwa hiyo unavyoanza hivyo kwa hizo fikra, Huwezi kufikiria sasa nimeshasema nitakuwa baba afu baadaye tena natafakari jinsi huyu mtoto akiwekwa, oh, hii mimba imeingia bahati mbaya, niitoe. Uitoe ya nini? Ndio maana Bikira Maria alivyopewa zile salamu alisema, mimi mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena.
Kwa hiyo likiwa kwenye mpango wa Mungu, mambo kutakuwa na amani, kutakuwa na furaha. Hivyo watu tukirudi kwa Mungu, kipindi hiki cha Majilio, mtazamaji wa Television Tumaini, muda unatutupa mkono kabisa, na karibu tutafikia ukingoni kabisa mwa hiki kipindi na tutafunga hiki kipindi, lakini kumbuka maneno mazuri haya kwamba tukikaa katika mpango wa Mungu, hivyo wote tuingie katika utaratibu, walioitwa kwenye wito, kwa mfano wa familia, wito wa ndoa, basi tubaki katika mpango wa Mungu, tusijitungie au tusizamie miito. Wewe ukazamia wito ambao sio wako. Unaelewa? Hamna wito wa wote. Kila wito wapo waliochaguliwa kuwa katika wito huo. Hivyo basi tuwe watu wa hekima na tumsikilize Mungu ili atulete katika miito sahihi, na ndimo kutakuwa na amani. Lakini kipindi hiki cha Majilio kitusaidie kukaa karibu na yeye na tumkaribishe aweze. Melania, ambapo nafikiri tumalizie kabisa na kufunga hiki kipindi, sekunde chache. Toa ujumbe hasa kwa wasichana. Mama yetu Bikira Maria alikuwa ni msichana, binti huyu, naambia ni bikira, na ndio ameweza kuwa mama wa Mungu. Kwa hiyo katika ubikira kuna kutunza usafi wa moyo. Neno moja, halafu baadaye tufunge hiki kipindi kwa faida ya mtazamaji wa Television Tumaini.
Kwa mabinti wote, lakini hata pia vijana, tujue katika kutunza usafi wa moyo, watu wanadhani ni kwa wale wa daraja tu, lakini tujue kwamba kila Mkristo mbatizwa anapaswa kutunza usafi wa moyo. Wewe binti unayesikiliza sasa hivi unapaswa kutunza usafi wa moyo. Utakapojua namna gani ya kujitunza na kuthamini kwamba wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, utaweza kuyaishi yale au kuweza kuishi ule wito wako utakaokujia vizuri na kwa wakati unaofaa.
Asante sana. Basi mtazamaji wa Television Tumaini, ulikuwa na timu nzima ya wananyumba aminifu. Ni kwa Pasco Maziku,
Melan Maziku,
Dili ya Sela mke wa Paulo Mfungaema.
Paul Crispin Mfungahema.
Basi haya yote tumekuletea ni katika uchambuzi, mjadala mzuri kabisa umeusikia juu ya Majilio na namna gani tunajipanga katika kuelekea Noeli. Hivyo jipange, usikae mbali, kesha katika imani na sala, lakini usiache kuendelea kuitazama Television Tumaini, na hasa katika kipindi hiki cha Majilio kwamba utazidi kujuzwa. Na sasa tutakuja kuongelea zaidi juu ya namna gani mtu anaweza akajiandaa akawa kama wale majusi, wewe wanakuja na manemane na uvumba na nini na zawadi na maandalizi mengine ambayo utayapata hapa hapa Television Tumaini. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa jina la Baba.
Asanteni.
Na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Samani, samani, samani.
Okay.
Amina.
Samani. Nimesahau kumbe tunafunga kwa sala. Haya, karibuni tufunge.
Ndio.
Yeah.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina. Salamu Maria,
Umejaa neema.
Samani. Hapa mmeingiliana.
Yeah.
Yeah, tuanze upya.
Sawa.
Hata hiyo kwa jina la Baba tuwe uniform kidogo.
Ah, okay, sawa sawa.
Mmoja aanzishe ili tuende sawa.
tumepishana.
Okay. Basi mtazamaji wa Television Tumaini,
Funga.
afunge po. Sawa. Mtazamaji wa Television Tumaini, tumefikia ukingoni kabisa mwa kipindi hiki na kushukuru wewe mtazamaji, lakini usiache kuendelea kutazama vipindi vingine. Na sasa tutafunga kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime
Mzazi mtakatifu wa Mungu,
Usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini.
tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini.
Ee
Ewe
Ewe Bikira
Bikira mtukufu mwenye baraka.
Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina.
Amina.
Baba Mungu, tunakushukuru kwa kipindi hiki cha Majilio. Basi tunaomba familia zetu na sisi wote tujitayarishe vizuri katika kipindi hiki. Mtume Roho wako Mtakatifu atuongoze ili tuweze kuwa na majilio mazuri na baadaye kuwa na furaha ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Na la Mwana
Amina.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.